Makofi kwa Bwana Yesu, jina la Bwana libarikiwe. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu aliye hai ambaye ametupa tena siku nyingine tena katika wiki hii. Amen. Shukuru Mungu kwa ajili ya Disciple Godfrey kwa kazi nzuri anaendelea kuifanya Dodoma. Amen. Tumpe makofi. Akishirikiana na Disciple Lewis, tuwape makofi ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kusafiri kila siku barabara ile ile, kona zile zile, njia zile zile, si kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utayari wao wa kuifanya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu pia kwa ajili ya kamati, namna ambavyo wanaendelea kufanya kazi nzuri, lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe kuwepo siku hii ya leo. Amen. Tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya wingi wa rehema na fadhili zako. Umetupa siku mbili Dodoma wiki hii. Umetupa siku mbili Dodoma wiki hii. Jina lako lizidi kuhimidiwa na jina lako lizidi kutukuzwa. Ule ufalme wako wa pekee na ule ufalme wako wa thamani ukazidi kudhihirika dhahiri kwa ajili ya watoto wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe kwa ajili yetu sisi watoto wako, ambao Mungu tumeamua kuifuata njia yako na kukusanyika siku hii ya leo. Amen. Tuna siku mbili, lakini leo tutaweka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini Mungu atakuwa anazungumza na mmoja mmoja wetu kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu amejalia siku hii ya leo aweze kutuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kutafuta neno moja la kichwa cha habari, kichwa cha somo letu. Nimeona kichwa kitakuwa kirefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakachokizungumza ni kwa habari ya maamuzi yanayoathiri wacha Mungu, au kwa lugha nyingine maamuzi yanayowafuatilia waombaji. Au unaweza ukawa hupo katika grupu la waombaji, tutasema maamuzi yanayoathiri ile mbegu iliyoko ndani ya mtu. Na nimesema najaribu kutafuta kichwa kimoja, nimepata wakati mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya maamuzi, kuna vitu viwili. Kuna mtenda na mtendewa. Tunapozungumza kwa habari ya maamuzi, kuna anayenufaika na anayeathirika. Na kuna maamuzi mengine hayaathiri watu wote, yananufaisha watu wote. Ikiwa kuna changamoto ambayo hauwezi kukwepa kwenye safari ya maisha, ni kitu kinachoitwa maamuzi. Kwa sababu maamuzi yanaweza yakatengeneza njia au yakazuia njia. Na maamuzi ambayo tunayazungumza hapa si maamuzi ya kinyonge, ni maamuzi ambayo Mtenda anapokusudia kuachilia ushawishi kwa watu ili yafanyike, au mtenda anapofanya hayo maamuzi, ni lazima yalete madhara. Tunazungumzia maamuzi ambayo kwa watu wengine yametengeneza leo yao jinsi ilivyo, na wengine kesho yao imekwisha athirika tayari kwa maamuzi yaliyokwisha fanyika. Sasa haya maamuzi yanazungumza maamuzi ambayo yanatengenezwa silini, lakini matokeo yake yanakuwa yako mwilini. Maamuzi ambayo wanaoyatengeneza they are very smart, na wanapotengeneza haya maamuzi nia yao haiko sawa na anayefanyiwa hayo maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote maamuzi hufanywa katika lango la mhusika kwenye maisha yake. Siku zote maamuzi hufanyika katika lango la mhusika. Na tunapozungumza kwa habari ya lango la mhusika, tunazungumza kwa habari ya kitu ambacho kinapitisha. Kumbukumbu la Torati 16:18.
Kumbukumbu la Torati sura 16 mstari 18. Neno la Bwana linasema, weka waamuzi na maakida katika malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako kwa hesabu ya kabila zako, nao waamue watu kwa maamuzi ya haki.
Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuonesha kwa nini nahusisha malango yako na maamuzi. Biblia inasema weka maamuzi na maakida katika malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako kwa hesabu ya kabila zako, na waamue watu kwa maamuzi ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waamuzi na wakuu wanawekwa katika malango, lakini katika malango ambayo akupayo Bwana, katika malango ambayo akupayo Bwana. Kwa hiyo hawa waamuzi wanawekwa katika malango. Kwa nini wanawekwa katika malango? Alafu kitu cha pili, kwa nini wawekwe katika malango ambayo amekupa Bwana? Maana anazungumza kwa habari ya kitu ambacho ni lazima kiamuliwe katika malango. Kila kitu ni lazima kipitishwe katika lango. Kila kitu lazima kipitishwe katika lango. Kwa hiyo kama kila kitu lazima kipitishwe katika lango, maana yake kuna maamuzi ambayo ni lazima yafanyike wakati wa hivyo vitu vikiwa vinapitishwa. Matokeo Ya kitu chochote ambacho leo kina hasara au faida kwako, ni lazima kuna maamuzi yaliyofanyika, na hayo maamuzi yaliyofanyika yalipitishwa katika lango. Tunapozungumza kitu ambacho Mungu amekupa, maana yake ni kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukawa una kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Kwa lugha nyingine, labda uko ofisini, unaamua kwenda kujiendeleza. Kurudi kwako na cheti si ishara ya kwamba mshahara utaongezeka, si ishara ya kwamba cheo kitapanda. Ni lazima wawepo waamuzi, wawepo wakuu ambao wao lazima wakae katika lango na waamue ya kwamba huyu anapandishwa mshahara au pamoja ameenda kusoma, je, amekizi? Kwa hiyo katika hao watakaokaa kufanya maamuzi, wao ni watenda, wewe ni mtendewa. Kwa hiyo pamoja una cheti, wakisema no way out, huyu hapandishwi cha cheo, mshahara haongezeki, hauongezewi. Kwa hiyo utabaki kuwa na cheti ambacho ni elimu ambayo umewezeshwa na Mungu kuipata, lakini pamoja cheti unacho, elimu unayo, lakini kuna watu ambao wamefanya maamuzi ya kuzuia furaha yako ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao watu wanaitwa kamati ya ufundi. Kamati ya ufundi. Na siku zote kazi yao ni kuharibu matokeo. Kamati au benchi la ufundi. Ili benchi la ufundi siku zote kazi yao wao ni kuhakikisha maamuzi ambayo yataleta matokeo ya heri. Yaani leo nyuma ya hali ulionayo lazima kuna benchi la ufundi liliokaa likasema huyu iwe isiwe, atumwekei mkato. Tukimwekea mkato kwenye life sentence yake, tukimwekea mkato kwenye sentence ya maisha yake, kuna siku mkato utabaki na habari itaendelea. Huyu tunafanya maamuzi, tunamwekea nukta. Hapa alipofika hawezi kwenda zaidi ya hii nukta aliyowekewa. Kwa hiyo kuna watu hapa walifanyiwa maamuzi wakati vitu vyao vikiwa viko kwenye pipeline vipitishwe. Na hao waliofanya maamuzi wakati vitu viko kwenye pipeline walihakikisha ya kwamba huyu mtu anawekewa nukta. Na kuna wale ambao malango yalikuwa yamekwisha amlishwa, yakaelekezwa. Maisha ya mwanadamu yanafungwa na saa, time na location. Maisha ya mtu yanafungwa na muda na eneo aliopo. Mimi nimesoma seminari, yani ulikuwa hausubiri kengele ilie mara mbili au mara tatu. Yani before the bell ring, kabla nini kengele haijalia, tayari unaelekea kwenye eneo la tukio, kwa sababu time and location. Maisha ya mtu pamoja na yako, maisha yako yamefungwa na saa na ulipo. Hajasikia tena.
Sasa kama unasubiria uvae mchuchumio ukiwa na miaka 80 sawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpanzi alienda kupanda mbegu. Alipoenda kupanda mbegu mpanzi, mbegu moja iliangukia njiani, nyingine iliangukia kwenye miamba, nyingine iliangukia kwenye miiba. Mbegu. Alafu Biblia inasema dakika ya mwisho mbegu iliangukia kwenye udongo ulio mzuri. Na mbegu ilipoangukia kwenye udongo ulio mzuri, ile mbegu ilizaa. Maana yake huyu mpanzi hata kama dakika ya mwisho alikuja kukuta udongo mzuri, lakini hapa katikati alipishana sana na muda. Pamoja mbegu alikuwa nayo, lakini alikuwa ana mbegu haiendi kwenye eneo sahihi. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati amesema kwamba wale maakida na waamuzi waliwekwa katika malango ambayo wamepewa na Bwana. Na anasema hayo maamuzi lazima yawe ya haki. Huyu mtu pamoja ana mbegu, lakini alikuja kupata haki ya kupanda eneo sahihi at right hours. Ungemuuliza yule aliyekuwa na mbegu, angekwambia nia yangu ilikuwa ni kupanda katika eneo lililo sahihi. Unaweza ukawa una mbegu ya kuoa, ya kuolewa, mbegu ya biashara, mbegu ya kazi, mbegu ya kupanda, mbegu ya kumiliki, lakini pamoja una mbegu, kuna kitu katika maamuzi yamekwisha fanyika. Kumbuka, kwenye ulimwengu wa roho, benchi la ufundi linaweza likaamrisha kwa kuamua kilichopo ndani yako kisitendeke, kisitokee, kisifanyike katika ukamilifu. Having a boarding pass ukiwa unasafiri si ishara ya kwamba una uhakika wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na tiketi ya Shabibu haimaanishi ya kwamba umefika Dar es Salaam. Benchi la ufundi wakisema hiyo gari ina hitilafu haiondoki, hauondoki. Pamoja kisheria ni haki yako, ushalipa gharama, lakini kuna walioshikilia maamuzi. Sasa hii kitu the same applies to our life. Kuna vitu ambavyo tumevilipia gharama, lakini kuna ambao wamekwisha fanya maamuzi kinyume na hiyo gharama ambayo tumekwisha ilipia. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, mbegu yako iko wapi? Iko njiani, iko kwenye miiba? Mwambie maamuzi yamefanyika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mithali 17 mstari wa 4.
Kitabu cha Mithali sura 17 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, mtenda mabaya Husikiliza midomo ya uovu, na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara.
Endelea tena, nisome tena, irudie tena.
Mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu.
Kuna ambao hawajafika Mithali
Okay. Mithali sura 17 mstari wa 4.
17 mstari wa
Neno la Bwana linasema, mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu, na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara.
Kwa maana imeandikwa, mtenda mabaya usikiliza midomo ya uovu, na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Mtenda mabaya usikiliza midomo ya uovu, na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Ukisoma hii mithali kwa haraka haraka hauwezi kuona ya kwamba hapa wanahusika watu zaidi ya mmoja. Lakini ukisoma hapa mithali unaona kabisa wanahusika mtu zaidi ya mmoja. Kuna mtenda mabaya ambaye husikiliza midomo ya uovu. Maana yake huyu mtenda mabaya anayesikiliza midomo ya uovu, maana yake kuna maamuzi ambayo mtenda mabaya atayaamua kwa sababu kuna mdomo ambao umeachilia uovu katika kuamua. Wanaokaa kwenye hearing ngumu wanaweza wakanielewa. Mtenda mabaya husikiliza midomo ya uovu. Maana yake huyu mtenda mabaya, kinachopelekea yeye kufanya maamuzi ni midomo anayoisikiliza ya watu waliobeba uovu. Na mwanga na muongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Mcha Mungu yoyote, mwana maombi yoyote, aliyebeba shauri la Mungu yoyote, vita yake kubwa katika maamuzi, waga wanaofanya maamuzi kinyume na yeye, kinachovutaga watu wafanye maamuzi kinyume na yeye ni vitu hivi viwili: midomo ya uovu na ulimi wa madhara. Ikiwa kuna kitu ambacho ni kigumu kuelezeka, kwa nini yoyote anaamua kuyawekeza maisha yake kwa Mungu, familia yake kwa Mungu, uchumi wake kwa Mungu, kwa nini mtu wa namna hii, midomo ya uovu na ndimi au ulimi wenye madhara, kwa nini siku zote uinuke kinyume na yeye? Sababu tunategemea ambaye amewekeza maisha kwa Mungu, ambaye kila siku anatafuta kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, njia yake inyoke straight. Lakini mtu wa namna hii vita yake kubwa ipo kwenye maamuzi. Mtu wa namna hii hawezi kukwepa vikao vinavyokaliwa silini. Na hivi vikao ambavyo vinakaliwa silini ni vikao vya watu ambao midomo yao imebeba uovu. Midomo yao imebeba uovu. Alafu kuna maneno ya uongo ambayo katika hayo maneno ya uongo yatakaposikika katika ulimwengu wa roho, wanachokifanya wao ni kufanya maamuzi. Sasa huyu anayetafuta uso wa Mungu, huyu aliyebeba kusudi la Mungu, huyu aliyebeba uvuvio wa Mungu, Kitu kikubwa kinachotafutwa kwake na hawa watu wa aina hizi mbili ni uhusiano wake na Mungu uharibike. Unaweza ukaiona vita yako katika ndoa kama ni vita tu ya kawaida, kumbe nyuma ya hiyo vita yako katika ndoa ni kuna maamuzi yaliyofanyika ambayo kuzimu anajua kabisa huyu tukiipiga hii ndoa, maana yake hata uhusiano wake na Mungu utateteleka. Unaweza ukawa unapitia vita katika uchumi, ukaona ni vita tu ya kawaida, kumbe waliokaa wakafanya maamuzi walihakikisha midomo yao inabeba uovu. Maana yake midomo ya uovu ni midomo isiyobeba haki. Midomo ya uovu ni midomo ambayo haijabeba heri. Midomo ya uovu ni midomo ambayo haijabeba kumwinua mtu, imebeba kumshusha mtu. Ndio maana kwenye Mithali anasema midomo ya uovu. Alafu anasema kuna sikio ambalo limesikiliza ndimi zenye madhara. Midomo ya uovu inaweza ikaharibu safari ya mtu. Midomo ya uovu inaweza ikatengua safari ya mtu. Midomo ya uovu inaweza ikaharibu safari ya maisha ya mtu. Na kinachotafutwa ni kile ambacho Mungu amekificha ndani yako. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anasema katika yale malango ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Midomo ya uovu inaweza ikasema huyo hatajenga nyumba. Kwa hiyo wanafanya maamuzi ya kujenga nyumba. Kwa tunapoona huyu vita yake ni kwenye kujenga nyumba, kwa tunaelewa huyu ana vita katika umiliki, lakini pia kinachowindwa kwake ni uchumi. Ndio maana unaweza kuona mtu hajapata mtoto kwa muda mrefu, kumbe kuna midomo ya uovu ambayo iliona katika lango ya kwamba tumbo lake huyu la uzazi limebeba mtumishi wa Mungu, limebeba mtu wa aina fulani. Kwa hiyo kama tumbo lake la uzazi limebeba mtu wa namna hii, ili sisi tufanye uharibifu lazima tufitinishe kwa midomo. Kwa hiyo na vita ya kufitinisha kwa mdomo ni vita ya kuachilia maneno ambayo hayauishi, maneno yanaua. Ndio maana ishara mojawapo ya kupitia mazingira namna hii ya kuteswa na maamuzi ya midomo ya watu wenye uovu na kuteswa na ulimi wa madhara. Unaweza ukawa una focus na mwelekeo sana kwenye kuomba, alafu ghafla matokeo yanapokuwa hayatokei kisahihi, nguvu ya ile midomo inakurudisha nyuma. Alafu unajikuta ile thamani ambayo ulikuwa unaiona unayo kwa Mungu hauioni tena. Ile furaha ya kwenda miguuni pa Mungu uliyokuwa nayo unakuwa huioni tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa midomo ya uovu siku zote hutengeneza maamuzi ya wahusika kabla ya wahusika kuwepo katika matokeo. Na hawa siku zote midomo namna hii imebeba hila, imebeba fitina. Maandiko yanasema midomo ya uovu na ndimi zenye madhara. Maana yake mdomo na ulimi, lakini kuna sikio ambalo linapokea taarifa. Sasa hii taarifa ambayo inahusishwa katika vipengele vya namna hii ni taarifa ambayo lazima ilenge kuharibu maamuzi. Maandiko yanasema mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo ya heri na baraka, si ndio? Sasa kama vile ambavyo mawazo ya Mungu yana heri na baraka, hali kadhalika adui kazi yake ni kuhakikisha yale mawazo ya Mungu kwenye maisha ya mtu hayatokei.
Sasa hili wafanya hivyo, ni lazima watafute nafasi ya kuhakikisha kuna maamuzi yanayoachiliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume mstari wa 20.
Kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo, tena usimamizi wake autwae mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Anayezungumzwa hapa ni Yuda. Yuda almaarufu Iskariote. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo walichokuwa wanakitafuta ni kuhakikisha wanafanya namna yoyote ile ili wapate mtu ambaye watakaa naye kikao, wakubaliane, alafu wafike kwenye maamuzi ya kumaliza nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka midomo ya Wafarisayo imebeba nini? Uovu. Imebeba nini? Uovu. Alafu kumbuka midomo ya Wafarisayo inatafuta kuhamisha ule uovu ulioko ndani ya midomo yao, waweze kuhamisha kwa Yuda. Kwa hapo ni lazima Yuda sikio lake lihusike kwenye kusikiliza taarifa zenye ulimi ambao zimebeba madhara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu yuko na Yuda, lakini Yuda anashawishika na hawa Mafarisayo. Kwa Yuda anaifanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anaifanya ile kazi. Anapoifanya ile kazi anafanikiwa. Lakini kilichoathiri maisha ya Yuda mpaka akaenda kujinyonga kwa zile fedha zake za udhalimu, kilichoasili maisha yake ni kwa sababu alikaa na Mafarisayo ambao wao midomo yao ilibeba namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema, kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa. Maana yake maamuzi aliyoyafanya yawe na ukiwa, yawe na unyonge, yawe na utupu. Kwa sababu Yuda baada ya kupokea zile fedha angeweza kwenda kuendelea na maisha yake, lakini kilichoua maisha ya Yuda ni neno hili ambalo liliachiliwa ya kwamba kikao chake, maana yake maamuzi. Kikao ni sehemu ya kupitisha maamuzi. Watenda ni lazima wakae kikao wapitishe maamuzi. Kwa maandiko yanasema maamuzi yako Yuda na yawe na ukiwa, yawe na utupu, yawe na huzuni, wala asiwapo mtu mwingine kukaa humo tena, usimamizi wake autoae mwingine. Maana yake neno linaloachiliwa kupitia maamuzi yaliyofanyika kwa Yuda ni neno linaloachilia utupu na unyonge kwenye maisha ya Yuda, lakini ni neno ambalo linaharibu urithi. Kitu kingine kinachoharibika, urithi wenye umiliki. Sasa huyu ni Yuda, anaachiliwa neno la madhara kwa habari ya maamuzi yaliyokwisha fanyika.
Anapata utupu. Watu wengi ambao kuna watu walikaa wakafanya maamuzi kinyume na wewe. Siku zote wanaokaa kufanya maamuzi kinyume na wewe, wanachokikusudia juu yako ni kukuacha utupu, kukuacha ukiwa empty, kukuacha ukiwa hauna chochote, kukuacha ukiwa hauna thamani. Thamani ya chupa ya maji, thamani ya hii chupa ni maji yaliyoko ndani, sio hii chupa. Sawa? Chupa ikafunguliwa, maji yakamiminwa, chupa inabaki inabaki tupu, inabaki haina chochote. Kwa hiyo siku zote wanaofanya maamuzi, kazi yao ni kukupotezea mwelekeo, lakini kazi yao ni kuhakikisha na kuacha ukiwa hauna chochote. Yuda pamoja alikaa kwenye kikao kizito cha maamuzi, lakini kuna neno lilikaachiliwa kwa habari ya Yuda Iskariote. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaishi maisha ambayo yana ukame, maisha ambayo ni matupu, maisha ambayo yamejaa ukiwa. Kila unachokifanya kinakuachia hali ya maombolezo, maisha yaliyojaa msiba, maisha yaliyojaa kupoteza. Hivi ni ishara kubwa sana kwa watu ambao kuna maamuzi yamefanyika kinyume na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi mfalme, Daniel 6 mstari wa 9. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya.
Kitabu cha Daniel sura ya 6
Anzia mstari wa 11.
mstari wa 11. Kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusii mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ile marufuku ya mfalme, je, ukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Mstari wa 13. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Daniel aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Daniel, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wake wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel, akamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri Kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Daniel. Mstari wa 18, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Daniel, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumza kwa habari ya watu ambao walikaa wakafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa wakafanya maamuzi kinyume na Daniel. Kilichokuwa kinatafutwa ni uhusiano wa Daniel na Mungu wake. Kwa hiyo hawa walikaa wakafanya maamuzi. Walipokaa wakafanya maamuzi, kumbuka, roho ya hekima, roho ya ushauri, roho zenye ubora Mungu alikuwa ameziachilia sana wakina Daniel. Lakini Daniel, hawa watu wamekusanyika kinyume na yeye wakafanya maamuzi. Lakini maamuzi ambao waliyafanya, walihakikisha wanaenda kumtengeneza mfalme. Walichokipeleka kwa mfalme ni midomo ya uovu, na walihakikisha sikio la mfalme linasikia taarifa zenye ndimi zilizobeba madhara. Kwa hiyo wakamwambia mfalme, huyu Daniel hafai kabisa. Kwa hiyo wakahakikisha wanatumia fimbo ya kumbana Daniel. Kwa hiyo mtego ambao walimwekea Daniel ni upi? Ni kuhakikisha Daniel hapati usharika na Mungu, kuhakikisha Daniel uhusiano wake na Mungu unastuck, unaharibika, unakwama, unaharibika, unakufa. Kwa hiyo sheria ikapitishwa kabisa na mfalme akasaini. Lakini Daniel, pamoja kuna watu walikuwa wamekwisha fanya maamuzi kwa ajili yake, Daniel hakubadilisha ule utaratibu aliokuwa nao kwa Mungu. Kila siku mara tatu, na alihakikisha anafungua dirisha. Maana yake alihakikisha wanaona ya kwamba uhusiano wake na Mungu haujaondoka. Siku zote wanaofanya maamuzi kinyume na sisi, wanachokitafuta ni kuhakikisha wanaua uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana kwenye maisha yako linda sana uhusiano wako na Mungu, usibebwe na vitu, bali ubebwe na upendo wako kwa Mungu. Uhusiano wako na Mungu ukibebwa na upendo ulionao kwake, vitu havitakuwa sababu ya kuharibu uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka uhusiano wako na Mungu kwenye gauni, alafu umeenda kushona kwa fundi amekushoneshea kitenge chako, hautakuja kwenye ibada. Daniel anasema no way out.
Lazima nitamuomba Bwana. Usifikiri shetani anafurahia anavyoona kila siku Jumatano saa 10 keche unatoka ofisini na pochi yako naenda kusali. Jumatano kete umetoka tena, anasema wacha nimtafutie njia huyu. Kwa Daniel akasema hapana, hakuna kitachonitenga na upendo wa Mungu Baba. Daniel akaendelea kusali. Hawa watu wana nguvu kwa sababu kile ambacho Daniel anakifanya walikwisha kifanyia maamuzi. Kwa walichokuwa nacho katika yale maamuzi ni kuzuia Daniel, ni kumtafuta Danieli. Haumuoni Meshaki na Abednego hapo, unamuona Daniel kuwa ni kinara. Kuna watu ambao Mungu amewatengeneza kuwa vinara. Hawa watu Mungu aliwatengeneza kuwa vinara ni watu ambao kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao hawalali, wanakaa vikao vya kuhakikisha ya kwamba wanamaliza, kuhakikisha ya kwamba kuna maamuzi wanayofanya ili huyu mtu asivuke. Biblia inasema ile amri kwa mujibu wa nchi, mfalme akishaweka sahihi akagonga muhuri. Maandiko yanasema hiyo amri ikipitishwa nimepita. Na watu wanaofanya hayo maamuzi hawakuwa watu wa kawaida. Maana yake walikuwa ni watu wenye nafasi, walikuwa ni watu wenye nguvu, ndio maana walimshawishi mfalme. Kwa hiyo Daniel akafatwa. Daniel alipofatwa, alifatwa kwa sababu ya maamuzi ambayo alikwisha kuwekewa muhuri na mfalme. Kwa hiyo haya si maamuzi ya kawaida. Tripu hii hatujaja kushughulika na maamuzi waliokuamulia ya kawaida. Tumekuja kushughulika na maamuzi ambayo wamegonga na mihuri yao. Hiwe waligonga kwa mihuri ya sadaka za damu, hiwe waligonga kwa mihuri ya aina yoyote. Hatujaja karabasata, tumekuja kushughulika na maamuzi walioamua watu. Na wewe ndio kinara, wewe ndio Danieli. Kuna watu walikaa katika uovu, kuna watu walikaa kwa namna waliokaa, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote, na walipokaa wakafanya maamuzi. Lakini tumetumwa na neno la Bwana, tumetumwa na neno la Bwana. Haijalishi walikuwekea ukiwa, haijalishi walikuwekea utupu, tumetumwa na neno la Bwana, tumetumwa na neno la Bwana. Biblia inasema mfalme akatoa amri akasema Danieli apelekwe. Tulishampeleka kwenye tanuru la moto na moto haukumuumiza. Tulishawaifanya maamuzi tukampeleka kwenye tanuru la moto na moto haukumuumiza. Kuna watu mshawekwa kwenye matanuru ya moto na mlitoka salama. Haijalishi hali mliopitia, lakini mlitoka salama. Kwa hiyo wakasema ya kwamba hii familia tusawahi kupitisha kwenye tanuru la moto, wakatoka salama. Huyu kinara wa sasa hivi hatumpeleki kwenye tanuru la moto. Mabibi na mabwana, kuna mahali ulipita, aliyekutoa ni Mungu aliye hai. Kilichokutoa si chochote, ni uhusiano wako na Mungu. Ndio maana linda sana uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ni chemchemu inayoishi, ni chemchemu isiyoweza kukaushwa. Unaweza ukachukua vyote, watu wakavichukua vyote kwako, lakini linda uhusiano wako na Mungu. Daniel awamu ya kwanza akasema mimi sitakula chochote niharibu uhusiano wangu na Mungu. Awamu ya pili akasema hata kama tunaingia kwenye tanuru la moto, sitamwacha Mungu wangu, sitamwacha Mungu wangu. Koramasanda haikumaanisha wa kuingia kwenye tanuru la moto, waliingia kwenye tanuru la moto. Wanafanya maamuzi kazini, haijalishi hautapitia hali ya kutokuonekana, haijalishi hautapitia hali ya kutokupandishwa cheo, haijalishi ya kwamba hautapitia hali ya biashara kukwama, lazima utapita na wao wataona umepita. Lazima utapita na wao wataona umepita. Lazima utapita na wao watashuhudia unapita. Unafikiri wakati wamewekwa kwenye tanuru la moto, waliofanya yale maamuzi, wenye kunywa Coca-Cola baridi sawa, walioshushia na vitu vizito wakamwagilia mioyo sawa, lakini walihakikisha ya kwamba wanamwagilia moyo Wakiwa wameshakukomesha, hakuna mwanadamu anayeweza kumkomesha anayemtumainia Mungu aliye hai. Hakuna mwanadamu anayeweza kumkomesha anayemtumainia Mungu aliye hai. Maana anayemtumainia Mungu aliye hai, katikati ya moto Mungu yuko naye. Katikati ya moto Mungu yuko naye. Jamaa wakasema, mbona tumeweka wanne, tumekuta wako watano. Let me tell you somebody, hauko peke yako kwenye tanuru la moto. Hauko peke yako, hauko peke yako, wala hujawahi kuwa peke yako. Yuko asiyeonekanika. Wewe humuoni, watesi wako wanamuona. Wewe hujawahi kumuona, wasiokupenda wanamuona. I pray for you kwenye msimu huu wa kumaliza mwaka, arabashata, mtu mwingine atokee pembeni yako. Orabashata rabasata. Danieli aliwekwa kwenye tanuru la moto, lakini hakuungua. Mungu ameniambia kuna watu miezi 6 iliyopita mmepitia mambo magumu sana, mmepitia mambo ya kuwajeruhi, mmepitia mambo ya kuwaumiza, na bado wamekaa kikao kingine. Wamesema huyu hapandishwi cheo, huyu haongezeki, huyu haolewi, huyu hatapata kazi, huyu hivi, huyu hivi, huyu vile. Lakini nimetumwa niseme ya kwamba wamekuchukua, wamekuweka kwa simba, wamekuweka kwa simba. Na yule simba siku zote akisikia harufu ya damu lazima amle mtu. Na umemweka kwenye simba Danieli, umewekwa kwenye kinywa cha simba. Orabashata ramanda. Waliondoka wakijua Danieli ameisha, waliondoka wakijua Danieli ameisha. Mabibi na mabwana, kuna watu walikuweka kwenye kinywa cha simba, wakaondoka wakijua hautajenga nyumba tena, hautaolewa tena, hautakuwa na maisha yenye ubora tena, hautapandishwa cheo tena, hautafanikiwa tena. Waliondoka wakijidai, lakini mimi niliye mwakilishi wa serikali ya mbinguni, nikiwa na wenzangu tumetumwa tuje kusema ya kwamba wamekuweka kwenye kinywa cha simba, lakini aliyegonga muhuri hatalala huko alipo, hatalala huko alipo, hatalala huko alipo. Mfalme akawekewa vinubi, wakatafutwa wapiga ngoma, wakatafutwa watu wa muziki ili mfalme apate usingizi, lakini hakupata usingizi. I pray in the name of Jesus. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, popote walikofanya maamuzi kinyume na wewe, they won't sleep. Hawatalala, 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 hawatalala. Haki ya maisha ya mtu haipotei, inaweza ikachelewa. Haki ya maisha ya mtu haipotei, inaweza kuchelewa. Mabibi na mabwana, haki yangu kuchelewa haimaanishi haipo. Haki yangu kupotea haimaanishi haitarudi. Ndio maana kuna usiku, kuna asubuhi. Kilio cha mwenye haki ni usiku, furaha yake ni asubuhi. Haijalishi haki yako ameipoteza usiku, iko asubuhi yako. Haijalishi haki yako ameiondoa usiku, iko asubuhi yako. Utashangaa Chiala anasema nimeelekezwa 1, 2, 3. Orabashataramanda korabashakarabada. Utashangaa kaka na kufuata na kuambia mimi niko na wewe kila siku, wewe ndio mke wangu, kumbe nini? Haki yako haipotei. Orabashataramanda, nami natamka juu yako, haki yako ikufuate ulipo, haki yako ikufuate ulipo. Mfalme akose usingizi huko alipo, waliofanya maamuzi wakose raha huko alipo, na watarara, na waambia hawatarara, hawatarara. Iwe walikuroga hawatarara, iwe walikufanyia uchawi hawatarara, chochote walichokufanyia hawatarara, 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 hawatarara. Watu wengine barua zenu za kazi hapa zinaenda kufumuka, Zinaenda kufumuka, zinaenda kufumuka, watu wakapandishwe vyeo. Werobo sanda ramanda, watu wakainuliwe hapa. Waliofanya maamuzi hawata rara, nasema hawata, ninasema hawata, ninasema hawata. Hata wakimwagilia moyo hawata, hata wakirebosota hawata, chochote hawata, chochote hawata, chochote hawata. Mfalme hakulala, akaamka asubuhi na mapema, akasema Mungu wa Danieli yupo. Ninasema kuna saa lazima wajue yuko Mungu mbinguni, maana tunamjua. Danieli amekaa kwenye tundu, anasema ninajua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama katika uso wa nchi. Mtetezi wa Danieli akasimama wima wima, hakusimama nusu nusu, mabibi na mabwana, alisimama wima wima, akaenda kwa Danieli. Mungu akarabashata, ninamtoa huko alipo, aje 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 aje. Kama ni kuweka sahihi juu yako, signature yako iwekwe. Kama ni kupitishwa, vipitishwe. Hatima yetu haipo kwenye midomo ya watu, hatima yetu haipo kwenye taarifa za watu, maana tunaye anayejua kubadilisha taarifa. Unapona napitia ziki, jua ninaye Mungu wangu, sio kwamba hanioni. Nikiwa kwenye ziki niko naye, nikiwa kwenye utasa niko naye, nikiwa kwenye kutokumiliki niko naye. Walijua ya kwamba wamemaliza Danieli, kumbe walipompeleka kwa simba hawajui ya kwamba Danieli anatokea kwenye kabila la Yuda, la simba wa Yuda, arabashakarabada. Kwa hiyo Danieli kukaa kwenye simba, alikuwa yuko kwenye empire yake, alikuwa yuko rabashanda. Mfalme akasema waliotengeneza hii habari wao ndo wawekwe. Walipowekwa wao wakamalizika umo umo. Ndiyo maana wanaokutenda mabaya wao wakipita hawawezi wakaishi. Ndio maana hali unayopitia wewe, wengine wangepitia wangekufa, wengine wangepitia wangemalizika. I say robo shakarabanda, hatuwaombei wafe, lakini Bwana wa vita ataamua kwa ajili yao, ataamua kwa ajili yao, ataamua kwa ajili yao. Tumetumwa siku mbili hizi juu ya kila maamuzi yaliyokukwamisha, juu ya mahali popote ulipowekwa kwa maamuzi yao, tunaenda kuyatengua. Wengine hawatasubiria kesho. Hivi tu nilivyotamka, tayari mambo yanakimbizana huko, tayari mambo yanakimbizana huko. Wengine nilivyotamka tu hivi, tayari mambo yanakimbizana huko, tayari mambo yanakimbizana huko. Ninasema hatutaimba mahali nimefika, nimeuona mkono wake. Nitasemaje Ebeneza wakati robo shakarabada? Kuna watu Mungu anaenda kujifunua kwao, nao wataimba, nilipofika si kwa juhudi zangu, ni kwa mkono wa Bwana, ni kwa mkono wa Bwana. Na mimi nasema huu mkono wa Bwana ukuondoe kwenye vinywa vya simba, ukuondoe kwenye maamuzi yao. Wewe ni mshindi, ndio maana uko hai mpaka leo. Wewe unaweza, ndio maana uko hai mpaka leo. Right, usingekuwa na ushindi, ungekuwa tayari umeshamalizika. Na mimi nakuombea Mungu akutunze sana, akutunze sana, akutunze sana. Lazima washuhudie kwa macho yao yenye kope, lazima washuhudie, lazima washuhudie. Wakati wa Mungu ukifika, sio wakati wa mwanadamu. Wakati wa Yehova ukifika, si wakati wa mtu. Danieli akathibitishwa kwa heshima.
Mfalme mwenyewe ndo alishuka kutoka huko alipo, akasema situmi mtu yeyote, nashuka mwenyewe. Huyo mkubwa atashuka huko alipo, atashuka huko alipo, aizinishe haki yako, aizinishe unachostahili. Pokea, pokea, pokea.